Unajua na nyie ndio huo wa Mbeya. Kwani pale alitakiwa kuimba akakataa? Mimi sijaona kwamba anapewa mic anakataa. Angepewa mic akasema leo siimbi, tungesema alikuwa na taarifa. Pale mbona alikuwa na vibe kama lote tu. Mimi nafikiri kwa haijapangwa aimbe, Mwanzo mwisho haiwezekani. Lakini huwa kuna vitu tunaita punch. Unataka pai, unapiga punch inalala. Sasa hapo inabidi ujitafute, utafute nyingine ili uamshe watu. Haiwezekani kama mchekeshaji. Ukapanda pale hata mhubiri anapigwa makofi. Ukapanda pale bete mwanzo mpaka mwisho. Si uache comedy tu. Haiwezekani ukachekesha mwanzo mwisho.
Mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye exclusive interview na Mama Mawigi, mama ambaye ana tuzo zake mjini. Juzi tu hapa katoka kuchukua tuzo, na hiyo tuzo kaimbia na vihaya vingi sana. Kwa hiyo leo mama atatuambia hivi ilikuwaje mchakato paka yeye kupata tuzo, maana ni kwa muda mrefu kama ukimsikiliza vizuri kwenye mitandao anasema watu walikuwa wanamsema mama hapati tuzo. Kuna kipindi alishawahi kushirikishwa kwenye tuzo lakini hakupata, hatimaye kapata kwa Dina Marious. Mimi naitwa Zalia Mtabwenja na niliye naye hapa ndiye Mama Mawigi mwenyewe. Hebu tutajie jina lako lile vizuri la Kihaya.
Naitwa Conchesta kwa kuongeza John Shengili.
Hongera mama.
Asante sana.
Hongera kwa tuzo.
Asante sana.
Mama, kuna kipindi ulishawahi kushindanishwa kwenye tuzo alafu hukupata,
Mimi niseme tangu tuzo zianze za wachekeshaji wa kike nimekuwa nashirikishwa zote. Lakini nimepata mwaka jana nilipata Tanzania Digital Awards, walinipa tuzo ya mchekeshaji bora wa kike wa mtandaoni. Ndio hii sasa ya Dina Marious, ya Dina Marious ni ya pili.
ambao ndo tuzo kubwa.
Ni kubwa, yes, ni kubwa.
Wakati unaona mitandaoni Dina anavyoposti namna kuwapigia kura watu ambao wanashindania hizo category, ulivyojiona ulijisikiaje? Au alikupa taarifa kwamba mama nimekuingiza kwenye tuzo?
Hapana, kuna baada ya kutangaza tuzo hizi aliniita kwenye interview, akaona naona watu wamekupendekeza kwa sababu yeye anachofanya naona unajua tuzo zinavyo kwamba tajeni mchekeshaji bora wa kike mnayemuona, watu wanapendekeza, si ndio? Wakipendekeza ndio jopo lake linatoa watatu, linaleta kwenu wananchi. Niliona, nilifurahia, lakini pia sikuwa mchangamfu kivile kupiga kura kwa sababu ujue kwanza kuomba kura zinachosha na magrupu ni yale yale. Sasa mtu kama mimi kila tuzo natajwa, kila tuzo natajwa, unaomba kura. Kuna wengine wasimangaji humo. Wazee wenzangu tena magrupu yale. Baba, umetuchosha bwana, tunakupigia kila siku kula au haupati. Kwa mimi ni kuwa kama nina uvivu fulani hivi, lakini meneja wangu ambaye pia ni mtoto wangu wa mwisho akasema hapana mama, hii tuzo ni kubwa hii. Omba kura kwa watu, umependekezwa sana huko. Yaani kabla tujaomba kura tukakuta watu wanatupigia kura sana. Yaani akasema unaona mama, yaani tuzo sichezee. Mimi naona uvivu. Kwa hiyo saa nyingine mimi anachukua simu yangu anaweka kwenye magrupu yake, jamani mpigieni kura, mpigieni kura. Umeona? Kwa hiyo basi ndio ikanitia moyo na mimi nikaanza kuombaomba kura, kujieleza jamani, wengine wananipigia kweli umeshirikishwa? Ndio nimeshirikishwa. Basi ndio hivyo. Lakini mwanzoni mimi nilikuwa nimechoka, nikawa naona hayo kukuombaomba kura bwana ni kazi.
Kwa hiyo nafasi ulioshinda ni umeshinda kihalali, sio kama umenunua kura, umepewa tuzo, sio kama tuzo umepewa kwa kupendelewa.
Shoka yangu umri huu, unajua kuna umri ambao wa kukimbizana kununua vitu, kufoji foji, kutafuta magrupu na nini. Upo, mimi hivyo vimepita bwana. Nitafute sasa ninunue kura ya tuzo ya nini mimi?
Mama, unahisi kwa nini watu wanasema tuzo za Dina Marious watu wengi ambao wameshinda ni wale ambao walikuwa wakiwataka yeye, sio wale ambao wamepigiwa kura?
Sasa mimi hapo nitashindwa kuliongelea hivyo kwa sababu upande wangu mimi najiuliza, Dina Marious anitake mimi kwa nini? Kwamba nataka nimfaidishe nini kwenye maisha yake mpaka anipendekeze anipendelee kunipa tuzo. Maana watu kabla hawajaongea waangalie hilo pia, kwamba Mama Mawigi ni nani, ni waziri, ni mbunge, ni mtu fulani anashikilia vitega uchumi vingi ambao Dina Marious akijikomba kwangu angalau anaweza kusponsor vipindi vyake na nini. Ni nani mimi? Mimi mchekeshaji tu.
Wakati unatajwa jina lako pale juu, hali yako ilikuwaje?
Bwana, ile hali mimi sijui nikwambieje. Kwanza kilichofanyika, si unakwambia nilivyokuwa naona uvivu mimi kuomba kura na nini. Meneja wangu ambaye wewe unamjua ni mtoto wangu. Siku moja tuko wote, Niko napika na amekaa pembeni mwangu, akapigiwa simu na mtu anayemwambia nitumie profile ya Mama Mawigi. Kuna siku moja akaniambia kwanza dirisha la kula lishafungwa. Nikasema kwani watu walikuwa wanaendelea kupiga kula? Basi siku hiyo usiku akaniambia mama, nimeulizwa. Akaongea na mtu Si unajua ile umbea wa simu ambao hutaki kuchangamka huyu, kama mtu unaongea na ex wako wakati mpenzi yuko hapa. Hutaki mtu ajue ni nini kinachoendelea. Mimi sasa kwa vile watu wanajuana nikasema ni nini? Umeona zikawa nyingi. Akasema nimepigiwa nani simu niwape profile yako. Na akasema kama ulikuja mtengezea profile basi nikuulize baadhi ya maswali ya vitu WhatsApp unijibu. Sasa mimi nikamuuliza unaomba profile yangu? Akasema labda nataka kukupa mwaliko. Akasema sasa mwaliko mimi nikauzulie ya nini kama sichukui tuzo? Akasema sielewi. Baadaye akapigiwa simu tena. Alipopigiwa simu akanihama. Akaenda akakaa sebuleni kwenye sofa jingine. Mimi sikujali, nikaona anaongea, akasema tayari mtu aishaniomba profile yake na nini na nini. Baadaye nikamwambia vipi? Kwani nimepata tuzo nini? Akasema kama tumepata tuzo kama. Baadaye akasema hamna lolote bwana we. Mimi nafikia watu wanataka kukualika. Na ukumbuke tulikuwa na show Iringa. Kwa hiyo kesho yake tulikuwa tunaondoka. Basi ikawa hivyo, kesho yake tukaondoka kwenda Iringa. Lakini tukiwa njiani akasema bwana, mimi nawaza tukimaliza show Iringa upande ndege kurudi, uje uwahi tuzo. Mimi tuzo? Yaani nitumie pesa yangu kuja kuwahi tuzo? Akasema bwana, tuzo za Dina Marious ni kubwa, hata usipopata. Ile tu kuwa nominees pale na ukatoka top 3, wewe tayari ni mkubwa kwenye comedy. Nikasema mimi siwezi bwana. Kwanza atakuwa nimechoka. Akasema mama, yani wewe usibishe. Pale pale kuna wafanya biashara, makampuni mbalimbali, wasanii wakubwa, utapata connection mama. Msanii ni connection. Tukabishana bishana hivyo, nikamwambia bwana twende Iringa kwanza. Tumeenda tukauliza, wakasema Iringa hamna uwanja wa ndege. Nikasema mimi nikafurahi, nikasema si unaona hamna ndege. Lakini akasema cheka tu, tukimaliza show tu tunaondoka. Akasema oh, kwa hiyo tukimaliza show tukiondoka hata iwe saa 9 tutafika mchana, basi mama utaenda kwenye tuzo. Okay. Tukamaliza show tukaondoka saa 8 ya usiku, tukasafiri tukafika hapa saa 5 ya mchana. Kuna huyu Miriam mtoto wangu, yeye yuko Mabibo hapo. Akasema tusiende nyumbani, twende kwa Miriam kwa sababu ujiandae kwenda kwenye tuzo. Nikasema jamani, yani mpaka nikakosa raha, mbona unaning'aniza hivyo? Mama, hizi tuzo ni kubwa, uende tu uzulie ukutane na watu. Haya bwana. Kumbe yeye na wanajuana na Miriam. Tumefika, tumeoga, Miriam mama tuondoke kwenda kutafuta nguo. Nikamwambia nguo, mninunulishe tena nguo. Miaka mimi nachukua gauni langu hilo hilo niliacha hapa navaa. Wakabishana sana, mama huwezi kuvaa hilo gauni, uwezi. Siwaelewi. Tukaondoka kwenda kununua gauni. Baada ya gauni mama, yani wewe ndio ukafanye makeup mama. Ngana bwana mimi nitajipaka mimi mwenyewe kipoda changu utaondoka. Mama, yani upande stage pale unaweza kupata tuzo huwezi jua. Mimi nikasema bwana hapana, mimi navaa gauni langu la kawaida afu najimake up mwenyewe tunaondoka. Akasema hapana, mimi mama hela nalipa. Haya, nikapelekwa saluni tena, nguo tukachagua, tumehangaika sana, kana nauliza na wadada. Eti gauni si nzuri kama mfano mama akipata tuzo eh. Ni jamani, wewe nao unang'ania tuzo. Basi tumemaliza pale. Tukarudi nyumbani. Ndio akasema, hebu ona watu gauni nzuri, gauni nzuri mimi jamani. Yaani hivi navaa kama bibi harusi mimi, kwani naenda wapi lakini? Sasa wakati tunaingia kwenye gari, wakasema nao wananisindikiza. Yeye meneja na huyo dada yake. Mnanisindikiza wapi? Wakasema tukifika sisi tutambwela mbwela tu mitaa karibu. Mfano ukipata tuzo tukushangilie. Mimi haya bwana. Nimefika kumetaradadi nakwambia mastaa wako hivyo, watu wamevaa vizuri, watu mimi basi sina shida. Tukaingia ndani. Mimi ni yangu. Na nikamwambia huyu manager usinichoshe. Wakishatajwa comedians basi mimi natoka turudi nyumbani. Kwanza nimechoka, nimetoka safari. Akasema poa poa, hamna shida. Tukaingia ndani. Ni nani ile high table wakataka kuniweka nyuma ya kina Dina Marious kule walipokuwa wamekaa kina Galabi na nani. Mimi nikasema na nilivyovaa nimeshaini hivyo, wala sina cha tuzo wala nini. Mimi nikae pale mapicha picha ya nini. Nikakaa huko pembeni ili wakipewa tuzo zao watu wa comedy mishwa nipite. Anatajwa Eliudi, tukamshangilia, nikaona yunapita mambo yake aliyofanya na nini na nini na nini, akaongea akamaliza. Ndio wanataja wana nani hao comedian wa kike, Mama Mawigi, Mama Chanja, Tina Rogati, the winner is Mama Mawigi. Mimi nisema ha yani yeye surprise mtoto.
Nimwambia mama yako nishakuwa mtu mzima, vingine unakuja kusikia na nyoka vimiguu, kachwa kachwa kachwa. Na mimi nakusurprise kwa chifu. Shauri yake nimemwonya. Mimi unajua nilifanya ha. Nikaongea kiaya kabisa, tuzo yange. Nisema kiaya kabisa. Yaani nikaganda. Baadaye ndio kapata simama, nikafanya ishara msamaha, Mungu asante kama kweli umenipa. Nikakata kona nikaenda pale. Nikashindwa kupanda ngazi, bouncer akanishika mkono akanipandisha pale juu. Kwa ilikuwa nilikuwa so excited, yani ilikuwa ni surprise ya hali ya juu. Na alijitahidi. Na ndio maana ukiangalia mimi nilipokea tuzo peke yangu. Watu walikuwa na mavaibu. Kila mtu alikuwa ameliandaa kundi lake hivi. Mimi nilikuwa peke yangu. Wakabaki nje wamejificha.
Walikuwa wapi?
Na anasemaje, tuliona tukikupeleka na watu kwa kikundi fulani utastuka, na sindikizwa gharama hizo zote za nini? Sasa nimemaliza pale mimi na tuzo nimeacha, nimekimbia nje. Clinton, Clinton nimepata tuzo. Wanajitokeza, wao mama hongera. Kwa taarifa yako tulijua sisi, na bado tulikuwa tunakazaniwa vae vizuri mimi. Hivyo ndivyo nilivyopata tuzo. Sasa wanaosema sijui nimeihonga, sijui nimeifanyaje, mimi wala nilikuwa sina hata moja kichwani.
Hongera sana mama.
Asante sana, nashukuru sana.
Tuzo hii, ukipata tuzo inakuwa inakuongezea kidogo mileage, hasa katika kazi zako, hata kwenye kufanya kazi na makampuni makubwa. Umeipata na siku ya kama ya 4 hivi au ya 3. Kuna kitu gani umepata hapa katikati?
Hivi hapo unavyoniona nimetoka kwenye tangazo. Nimepata mtangazo kutangaza nani ya hostel za watoto. Hivi tayari nimeshapata tangazo, kuna watu wana shamba yao wanauza. Hivi pale pale kuna nani NGO inashughulika mambo ya mama na mtoto. Pale pale waniambia tayari nishakuwa balozi wao kasoro kwenda kusaini. Pale pale nipata watu wa kunivalisha. Pale yani ni vitu kumechangamka. Kumechangamka.
Na wakati ukiwa kwenye tuzo mama, zile tuzo mgeni rasmi alikuwa mheshimiwa ambaye aliyekuwa waziri wa habari Nape Nnauye, na taarifa zile za kutolewa katika ile nafasi zilitokea wakati akiwa katika ukumbi ule wa tuzo. Mama wewe, wakati zile taarifa zinatokea kwenye mitandao uliziona?
Kwanza niseme tulikuwa naye na alipanda pale akatusifia sana, na mimi nikiwemo, kwa sababu mimi mheshimiwa Nape tumefahamiana kwenye hizi shughuli za ucheshi. Alihudhuria tulivyokuwa tunazindua TV yetu Cheka Plus. Nili perform vizuri, nilitunzwa sana na alinitunza. Kwa hiyo kuanzia hapa akatualika Dodoma wakati anasoma bajeti ya wizara yake. Kule nilifanya show, nilimtania, alinitunza pia. Kwa hiyo niseme ni mtu tulikuwa tunafahamiana, hata pale anisifia akasema ona mitandao sio mibaya ukiitumia vizuri. Mama Wigi tungemjulia wapi? Mtu mzima huyu mama yangu. Umeona? Baada hapo sasa tukaambiwa ruksa kwenda kupanda kucheza naye mheshimiwa. Mheshimiwa unajua alikuwa mtu wa vibe. Si alikuwa mpaka leo ni mtu wa vibe, ila yani kwamba sio waziri lakini ni mtu wa vibe, wanaomjua. Anachukua mic wakati mwingine anaimba na nini, kama Dodoma aliimbisha watu tulifurahi. Kwa hiyo bwana zile za kitambaa cheupe, watu tukabeba tishu zetu, hawa hawa hawa.
Mkajua na yeye ataimba.
Kuimba kitu kona cheza naye vizuri. Sasa mimi watu si unajua mheshimiwa wananibania. Mimi nani hataki kuonekana na mheshimiwa bwana? Basi pale mimi nitavoliti nikaingia kati mtu nikamtanua na kinani kinini kipepsi. Aniachie nafasi. Pale kwa karibu naye katia dance nikampa mkono. Aka mama hii hongera umepata tuzo na nini na nini. Kiu yangu ikaisha, nikajua uongo, kamera zimenichukua na mheshimiwa waziri. Basi mziki ukazima, tunashuka. Naona anakaa kidogo. Naingia mtandaoni. Mheshimiwa sijui nini nini akiwa anagawa tuzo, mimi aya. Kwa hiyo hapa niseme nimefanya matumizi mabaya ya shobo. Nilikuwa namshobokea raia mwenzangu. Lakini anyway wewe sio raia mwenzangu, wewe yule bado mbunge. Hata rais waziri mstaafu au waziri wa vipi? Vyovyote vile bwana, yule ni mbunge. Lakini tulikuwa wote. Hata msaidizi wake tulikuwa tumekaa naye mimi. Na sijui kama alimsemesha kwa sababu alibaki pale muda mrefu kabisa, baadaye nikaona atoka nje anaanza kupiga simu. Anamtafuta uko wapi nini? Sikufuatilia kwa sababu nilikuwa na vibe la kupokea tuzo.
Lakini kwa namna Mheshimiwa Nape Nnauye alivyo mtu wa kufurahi, kupenda kuimba, watu wengi walitegemea pale labda kumuona angeimba ile alivyoikuwa ile nyimbo ya kitambaa cheupe. Labda pengine alivyokuwa anapanda pale ulikuwa unahisi alikuwa na taarifa hizo tayari?
Ngoja, unajua na nyie ndio huwa waambea. Kwani pale alitakiwa kuimba akakataa? Mimi sijaona kwamba anapewa mic anakataa. Angepewa mic akasema leo siimbi, tungesema alikuwa na taarifa. Pale mbona alikuwa na vibe kama lote tu. Mimi nafikiri kwa haijapangwa aimbe, eh? Au nipe taarifa kama ulikuwa nazo. Ulijua? Nyie huwa mnayajua mapema. Basi kama ulikuwa hujui na wewe, na mimi nafikiri alikuwa hajui na sisi tulikuwa hatujui.
Cheka Tu sasa hivi inafanya vizuri. Hata wewe sasa hivi unafanya vizuri mno mama. Wakati unaanza mwanzo hasa wale ambao wana umri kama wako walikuwa hawakuelewi kabisa. Sasa hivi akitokea labda mama mwenye umri kama wako anataka kuchekesha, akataka Mama Mawigi umfundishe, upo tayari?
Sina shida kabisa, ila comedy haifundishwi. Sema atakuwa naye na kautundu kake, anataka labda tumfue, tumuongeze njia, tumwambie njia za kupita. Tuko tayari, Cheka Tu ni ya wote ile. Ile ni iko wazi. Ile Cheka Tu si ndio platform ya Watanzania kujenga comedy Tanzania. Na Coy si ndio rais wa comedy Tanzania? Au hiyo kuna ubishi? Kwa hiyo mtu yote anayetaka atajiona na usubutu aje.
Ukiwa unachekesha pale umepanda stejini, ishawahi kutokea umechekesha mwanzo mwisho watu hawajacheka?
Mwanzo mwisho haiwezekani. Lakini huwa kuna vitu tunaita punch. Unataka pa, unapiga punch inalala. Sasa hapo inabidi ujitafute, utafute nyingine ili uamshe watu. Haiwezekani kama mchekeshaji. Ukapanda pale hata mhubiri anapigwa makofi. Ukapanda pale bete mwanzo mpaka mwisho. Si uache comedy tu. Haiwezekani ukachekesha mwanzo mwisho wasicheke. Lazima sema, tunasema show imewaka, panchi za kuchekesha zimekuwa nyingi kuliko kusinzia. Tunasema show haijawaka, maeneo ya kusinzia ni mengi, ya kuchekesha ni machache. Lakini huwezi kupanda pale ukachekesha mwanzo mwisho watu wasicheke.
Ukiwa unachekesha pale, nimeona mara mwisho ulitunzwa mama hela nyingi mno. Ni mara yako ya kwanza kutunzwa pesa kama zile au ni mara nyingi inatokea? Na labda pengine mama sasa hivi unafanya ule uchekeshaji wa kwenye maharusi, labda nyumbani mtu kakuita anataka umchekeshe, upo tayari?
Kwa nyumbani ishakuwa gharama sasa. Kwa nyumbani tena gharama sawa, lakini na maringo ya chia ya bilionea. Unaniita labda na wewe uwe bilionea mwenzangu na utoe mpunga mrefu. Kwa sababu mimi sasa hivi sichekeshei njaa, si unajua? Sichekeshei njaa. Mimi sina stress kwanza, ni mtu mzima. Sidaiwi kodi mimi. Siwezi kutendwa na mtu tena saizi. Sinavaa vitu vya gharama ambavyo mimi nimeviali, naona hivi vinanifaa. Kwa hiyo mimi sina stress kwenye ucheshi. Sasa huwezi kuniita njoo nichekeshe uchochoroni, njoo nichekeshe nyumbani kwangu, siji. Mpaka nipate pesa ndefu na mahali pawe salama, pawe pa kifahari of course. Bado nafanya kwenye maharusi, kwenye kitchen party, mkanisani, lakini mpunga utoke mrefu wa heshima.
Mara mwisho ulitupostia nyumba ya Coy ikiwa inajengwa. Au ukisoma zile comment watu wengi walikuwa wanasema, mama kwa nini umeposti husda nini, uliliangalia hilo?
Nililiona, lakini sisi ni wasanii. Coy ni msanii, sisi ni wasanii. Coy alificha kwanza kabisa sana ile kitu. Lakini msanii bwana, tena ukishakuwa star, una pa kuchomokea. Watu watakupeleleza tu maisha yako. Au na mwingine kwa kutafuta jina atatoka ndani ya grupu lako hilo atavujisha. Kwa hiyo sisi tulivyoona imeshavuja, tukaona bora tuipeleke hadharani tu, ikichangia sio kosa, hatujajenga, hatujavunja sheria yote ya nchi. Kwa kama fahari kwetu, wengine wanasema, wengine wanapongeza, hivyo ndio maisha mazima ya sanaa.
Sawa. Una neno gani la kuambia mashabiki zako ambao walikupigia kura na wategemee nini sasa baada ya kupata hii tuzo ya pili?
Nawashukuru sana mashabiki zangu sana, na ninaomba waendelee kunipa moyo, waendelee kunichagua tuzo nikiteuliwa tena, maana mimi hii ndio mwanzo mimi. Hapa ndio mwanzo. Niliwaambia mimi nilivyokuwa naingia kwenye comedy nikasema nataka kuingia kwenye top 3 ya dunia. Watu walifikiri natania, lakini ndio hivyo. Hizi tuzo sasa ninazo mbili bado na nimezipa majina. Zinaita Tuzorius. Kuna Tuzorius 1 ile ya TDA, kuna Tuzorius 2 ambayo ndio hii ya Dina Marious. Bado zinakuja. Kabati nishatengeneza, nimeacha space mpaka 10. Ikifika ndio nitasema sasa angalau.
Kwa tutegemee nini tena kutoka kwa Mama Mawigi?
Mtegemee ubunifu mwingi kabisa kwenye comedy. Content zangu naona ukiangalia mtandaoni naona zinabadilika leo, kesho, kesho kutu. Si ndio? Sibweteki mimi. Nilikuwa naongea tu lakini sasa hivi naona nafanya vitu vingi. Mara nivae niwe mjomba, mara nivae pensi, mara nifanyeje, nitafanya vingi.
Mimi napendaga ukiigizaga na mtoto wako Mboneke.
Mboneke yupo.
Yupo. Mbona kusindikiza kwenye tuzo?
Alikuwa safari, alikuwa anahangaikia msemo wake hatuji tena. Kwa hiyo akawa ananiambia, mama sasa mbona hauko hapo peke yako? Nikasema umenitelekeza sasa nitakaa na nani? Yupo lakini tunaendelea kufanya kazi tena, tumekuwa wakubwa, tunakuwa hatukutani muda mwingine, mara yuko Mbeya, mara niko Dodoma, niko kwenye makanti tour, lakini tupo na bado content tumeshaziandika nyingi tu, tutazileta kwa wananchi wanaotupenda.
Jina lako mama linaitwaje lile bwana nilisahau kila saa.
Conchester kwa kuongeza John Ishengili.
Sawa. Mmesikia jina la Mama Mawigi hilo. Ana tuzo hizi. Tuzo yake ya kwanza, tuzo ziko wapi jamani?
Tuwaonyeshe kabisa.
Ehe. Tuzo yake ya kwanza inaitwa Tuzo Liusi 1 na Tuzo Liusi 2.
One
Ambayo Tuzo Liusi 1 ni ipi mama?
Tuzoliusiwani ni huyu wa TDA, Tanzania Digital Awards. So namuona hapa na mwako nauona.
Na hii
Tuzoliusi tu ndo huyu. Huyu ndo nimepewa juzi huyu.
mwali kabisa.
Mwali kabisa huyu. Huyu mwali. Huyu sasa nataka kumfanyia country tour na mikakati mingi naiunda kwa ajili ya huyu.
Mimi naitwa Azali ya Mtabu ya Njaa, Instagram napatikana kwa Zari Mapito, lakini Mama Matuzo hapa Instagram anapatikana kwa jina la Mama Mawigi. Unaweza ukaenda YouTube pale ukaangalia vichekesho vyake. Ni mama ambaye anafanya vizuri sasa hivi, vizuri vizuri sana. Hadi leo nimemuuliza mganga wako nani, na mimi na sisi tupeleke. Sawa, endelea kutazama Global TV. Nyuma ya kamera ni naye Bizo Star na Gabi Mtanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.